We mwanamke, acha kuwasema wanaume heti hawana uhitaji wa watoto. Mwanaume husimama mahakamani hakigombea mtoto, hakihitaji mtoto awe wa kwake, kwa maana mwanaume huamini mtoto ndo mrisi wake, mtoto ndo kila kitu kwenye maisha yake, na ndo maana hata mwanamke asiyozaa basi mwanaume yuko radhi kumwacha mwanamke huyo. Lakini mwanamke yuko tayari kubeba mimba zaidi ya miezi 6 na akaamua kuitoa mimba hiyo. Lakini mwanamke pia anaweza kubeba mimba zaidi ya miezi 9 na yuko tayari kwenda kumtupa mtoto huyo kwa maana hana haja naye. Lakini baba yuko tayari kulea mtoto huyo, yuko tayari kusomesha mtoto huyo mpaka kuhakikisha hatima ya mtoto inatimia kuwa baba naye kuja kuwa na mtoto na mtoto mwenzie. Lakini mama jukumu lake liko kumpandikiza tu mtoto, kumwambia baba yako alikutelekeza, baba yako alikuwa ananinyanyasa. Kikubwa ni kipato. Mama, usihangaike na kipato, haya ni maisha tu.